Kwa miezi miwili hii iliyopita, visa vya wanaume kuwaua wake zao vimeongezeka maradufu. Cha kukera zaidi ni kuwa visa hivi vimeripotiwa machoni mwa watoto wadogo. Wanasaikolojia wanaonya kuhusiana na athari za siku za usoni kwa watoto kuona baba zao wakiwaua mama zao hadharani. Katika makala ya leo tunaangazia hali hii na jinsi ya kuwasaidia watoto wenye kuathirika katika njia ya aina hii.
Kati ya miezi ya Agosti, Septemba na Oktoba mwaka huu tumeshuhudia mauaji ya kijamii angalau kila wiki, tukiripoti kuhusiana na waume kuwaua wake wao au wapenzi wao machoni mwa watoto. Haya yote yakisababishwa na jamii kutokuwa na masikizano mema na kusababisha penzi kuingiwa na doa. Hali hii ilinifanya mimi kutaka kudadisi kinachofanya baba au mume kuigeukia jamii yake ghafla na hata yeye mwenyewe kujitoa uhai wake.
Sasa tunaona familia inaendelea kuwa na msukosuko mwingi. Habari ambazo pia tunazipata sasa juu ya watoto ambao wanateswa na wazazi wao katika familia pia ni jambo ambalo linaleta wasiwasi, na tukisema kwamba tunataka tuwe na nchi thabiti, nchi thabiti itakuwa ni nchi ambayo hawa watoto wa leo ndio watakuwa ambao sasa washikadau wa kesho. Kwa hivyo ni muhimu kuhakikisha kwamba tujaribu kuwalinda.
Mauaji ya hivi karibuni ni siku ya Jumatatu wiki hii ambapo afisa mmoja wa polisi katika eneo la Kakamega aligeukia jamii yake, kwanza kabisa kumpiga risasi binti wa miaka 21 aliyekuwa akitayarisha kiamsha kinywa na kisha kumgeukia mkewe. Hata yeye hakujisaza, alijipiga risasi ya kichwa na kufariki papo hapo.
Mambo ya breadwinning ndio huwa inaleta shida, kwa sababu hiyo ni role ya mwanamume na ni lazima aitimize. Sasa zingine anashindwa kuitimiza juu ya hali ya uchumi. Sasa hii hali ya uchumi, mwanamume akishindwa kutimiza hiyo, huwa saa zingine anakuanga na stress, na hii stress inaweza leta shida kama kupigana kwa nyumba, ama saa zingine ikienda sana atakuwa mwenzako.
Kisa kingine kilichoshuhudiwa wiki iliyopita na kilichowakosesha wengi usingizi ni hiki cha eneo la Karagita, Naivasha, ambapo jamaa mmoja alimvamia mkewe na kumdunga kisu mara 5. Iweje basi yote haya yakatendeka machoni mwa wanawe watatu? Jirani akisimulia.
Sasa huyu mama walikosana na huyu bwana yake. Siku yenye walikosana, alikuja usiku akamwambia mpikie chapati. Akapika chapati, akamwambia hataki, nataka ugali, akapikia, akasema hataki. Sasa kesho yake ndio huyu mama akaniambia anatoroka.
Mauaji hawa wanaume, nini inafanyika baada ya hivyo? Wale ambao ni wazazi wao ama ndugu zao wana jukumu gani ama wanaingilia kivipi? Na nafikiri haswa vile familia imeendelea kuwa familia ya kibinafsi.
Hapa Nairobi, mwanaume mmoja mtaa wa Pipeline ambaye kwa siku kadhaa amesemekana kuwa na ugomvi na mkewe akamgeukia kwa kumgonga na kifaa butu na kumuua. Baadaye akaamua kujitoa uhai wake kwa kujitia kitanzi. Haya yote yakifanyika machoni mwa mwanawe wa kiume mwenye miaka 9 aliyelala ndani ya nyumba hiyo akitizama maiti za baba na mamake hadi kukakucha.
Lakini watu hawakumjua juu hawaongeangi na watu, hata sisi hatuongeangi na yeye juu ni mtu amenyamaza sana.
Kila saa mabaya yako, na pale kuna mazuri, lazima kuwe na mabaya. Sasa tujue tu vile tunaweza ishi na hayo mabaya, na hasa tuende kwa wanasaikolojia tukiwa na shida, tuwatafute wanasaikolojia watuongeleshe. Hasa mambo ya familia, unajua zinakuanga na mambo mingi ambayo saa zingine kwa sababu hakuna pahali watu huwa wanaenda training ya familia. Mtu anaanza familia na chenye ana expect ni uzuri tu. Sasa kukiwa na mabaya anaona ni kama hii sasa haifanyi, na hii familia yangu sasa itaenda vibaya.
Hali hii inaogofya mno, Inayopelekea kuwa watoto wanashuhudia baba zao wakijitoa uhai wao na kisha wa mama yao. Kinachojikita ndani ya nyoyo zao ndicho chenye kuhofiwa zaidi, kwa kuwa wanapokuwa wachanga hawasemi mengi, lakini picha zilizoko ndani yao ni zipi?
Madhara yanaendelea hata wakati ambapo hao wenyewe wanaendelea na familia zao. Na mara nyingi pia tunaona kwamba watoto kama hao wanakuwa wanapata hata shida, tukisema hata kwa mfano katika masomo, hawaendelei vizuri katika masomo, inaweza kuwadhuru katika mambo ambayo wanaona katika uhusiano wao ambao watafanya na watu wengine, kwa sababu kila wakati wanafikiria mambo yataenda vibaya.
Saa zingine anaenda mahali yako peke yake, inamaanisha anafikiria juu ya mambo aliyaona nyumbani. Saa zingine hata anaanza kukua aggressive kwa wenzake, anaanza kutenda yale matendo tu aliyaona nyumbani kwa wenzake, lakini sasa sio kuenda sana kutenda kaa anataka kuua, lakini kidogo kidogo unaweza angalia huyu mtoto ako na shida juu matendo yake sio zile za kawaida.
Kule Malindi, ofisa wa kijeshi naye akamuua mkewe na kumgonga mwanawe wa kambo na kifaa butu, akidhania kuwa wote walikuwa wamefariki, akawazika shimoni, ila mwanawe aliponea na kujisalimisha. Japo katika makala ya leo tumeangazia vitendo vya wanaume kugeukia wake zao na kuwaua na athari za visa hivyo machoni mwa watoto, swali kuu hapa linasalia kuwa ni kwa nini basi mtu akaamua kuchukua maisha yake ghafla, ilhali tunaelewa kuwa maisha ni zawadi kuu, acha kidonda kikubwa kwa jamaa wanaosalia, wakati mwingi tendo hilo likionekana kama laana inayochukuliwa na kizazi kimoja hadi kingine.
Kwa hivyo si juu juu tu siku moja kwamba utaenda upate yale mawaidha alafu uondoke. Inatakikana iwe ni jambo ambalo linaendelea kwa muda mrefu, yanasaidia kwa sababu binadamu ametengezwa katika njia ambayo lazima aweze kutoa yale mambo ambayo yako ndani yake, mambo ambayo yanaumiza, mambo ambayo yanaudhi, na mazungumzo yanasaidia. Lakini nafikiria pia ni muhimu pia jamii yote ije karibu na wale watoto kama hao, kujaribu kuwasaidia kutoka katika shida kama hizi.
Watoto wanaosalia baada ya kushuhudia mauaji kama hayo wanapaswa kupewa ushauri wa nasaha, sio mara moja, lakini kwa muda mrefu. Wanapaswa watolewe kutoka mazingira walioshuhudia mauaji na wanapaswa wapewe nafasi ya kuzungumzia walioyaona ili mradi wayatoe mioyoni mwao. Naam, ripoti za mauaji ya kimapenzi zimeongezeka katika siku za hivi punde na kuzua maswali mengi kuhusiana na maadili katika jamii, watoto wakiwa waathiriwa wakuu wa kushuhudia mauaji haya ya kinyama na kuzua maswali mengi kuhusiana na maisha ya siku za usoni ya watoto hawa yatakavyokuwa. Ann Ngugi, makala.